Jamii ya wafugaji katika kaunti ya Samburu ingali inaendeleza utumizi wa sodo za kitamaduni maarufu kama Lagesana. Lagesana ni ngozi ya mbuzi au kondoo inayotumiwa na wasichana wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Mwanahabari wetu Bonface Barasa amezuru kijiji cha Shabaa, Samburu Magharibi, ambako utamaduni huo ungali unatumika na kutuandalia makala haya.
Ni milima inayovutia na nadhifu ambayo inazingira mtaa wa Shabaa viungani mwa mji wa Maralal, kaunti hii ya Samburu. Hapa ndipo ukoko wa utamaduni ulikojificha. Wasichana katika maeneo mengine wanapong'ang'ana kupata sodo na wengine wakitumia sodo za kisasa, hapa ni ngozi za mbuzi na kondoo zinazotumika wakati wa hedhi. Ngozi hii nyekundu ni ya mbuzi, huku hii ya rangi nyeusi ikiwa ya kondoo. Kulingana na mila na desturi za hapa, ni mwiko kwa ngozi ya ng'ombe kutumika kama sodo, kwani ngozi ya ng'ombe hutumika tu katika shughuli za upashaji tohara kwa mtoto wa kiume na inapewa hadhi kubwa na jamii hii.
Hii ngozi ambayo unaona hapa hivi, hawa wamama wamevaa, hii ni kitamaduni yetu, na tangu hapo kitambo tulikuwa tunatumia hizi kama pads. Kwa hivyo pads ya siku hizi sisi hatukuwa tunajua, watu wetu wa zamani hawajui na wengine bado hawajui.
Wasichana waliovunja ungo au wakina mama wanapokuwa mwezini huvua nguo zao na kujisitiri kwa ngozi hizi, tumboni wakijifunga mkanda. Na ikiwadia siku ya tano, wanawake hao huenda kukoga mtoni.
Yetu wakati tunaona hii damu, tukafunga hii ngozi yetu, tukafunga hii ngozi siku 4. Siku ya 5 tunateremka kutafuta haraka pale ya kuenda kuoga, kutoa hii damu, ni toa hii damu kabisa.
Kisha baadaye wanapaka ngozi mafuta. Je, ina maana gani?
Wakati tunaoga, nikimaliza kuoga ninapaka hii mafuta ya kondoo, kwa sababu ikipaga hiyo kitu yote inatoka wesi tena kushika hiyo ngozi yangu, inakuwa rahisi itoke kwa hiyo ngozi yangu.
Ipenda kabisa, ambayo hata tukijaribu kusema tubadilishe, tunaona tu kama haitawezekana, kwa sababu ni desturi ambayo ni bado inaendelea na tunaona ni mila yetu, so tunajivunia tu kama desturi yetu bado tunaipenda.
Naibu chifu wa kata Shabaa Zablon Lekangu amekiri mbinu hiyo inaendelea kutumika na kutoa wito kwa wadau kutoa hamasa vijijini kuhusu umuhimu wa utumizi wa taulo za hedhi za kisasa.
Mpaka kwa sasa kuna watu ambao bado hawatumii pad ya kisasa bali wanatumia ile ya zamani. So ningependa kuambia wafadhili ama NGOs, tafadhali mkuje tuingie mashinani ili tuhamasishe watu kwamba kuna new method ambayo ya kutumia pad sasa, tuwashe hii ya zamani kwa sababu ya zamani ilipitwa na wakati na pia sio mzuri kwa afya zetu kwa sasa.
Ni wazi kwamba pana kibarua cha kufanikishwa kutoa hamasa vijijini na vitongojini ili kuhakikisha kina mama hao wanaozidi kushikilia tamaduni hii iliyopitwa na wakati wanapata ufahamu wa utumizi wa visodo vya sasa. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, kijiji cha Shabaa, Samburu Magharibi.